Waraka wa kwanza Yohana sura 3 mstari wa 8. Kila atendaye dhambi ni wa nani? Ni wa Ibilisi. Kwa kuwa Ibilisi hutenda dhambi tangu mwanzo, na kwa kusudi hili mwana wa Mungu amedhihirishwa duniani ili azivunje kazi za nani? Kazi za shetani. Kwa kazi ya Yesu anayoifanya kwenye maisha yako, unapomwamini, unapompokea, anapoingia kwenye maisha yako, anavuruga mifumo mizima ya kipepo, mifumo mizima ya giza, mifumo mizima ya dhambi ya asili, anakutengeneza. Ndio maana ukishakutana na Yesu kwenye maisha yako, lazima akutengeneze, lazima akutengeneze kabisa. Maana maandiko yanasema Mungu vile vilivyoharibika anavifinyanga na kuvitengeneza tena. Wapo wanadamu walikuwa wameharibika, waliyekuwa wafai. Mmoja wapo alikuwa anaitwa Sauli. Sauli aliuzi kanisa la Bwana, aliwaua watumishi wa Mungu, lakini alipokutana na Yesu wakati anaenda Dameski kwenda kuliharibu kanisa, Yesu ndipo akamtokea. Leo alipotokewa na Yesu, maisha yake yakachenji, maisha yake yakabadilika, mpaka hivi leo ni mtume mkubwa aliyeandika vitabu vingi, aliyehubiri Injili sana, aliyemtangaza Mungu kwa ukubwa.